Kuna kesi hizi za udhalilishaji, nazo ni kesi ambazo zimekuwa zikichezewa sana kutokana na baadhi ya watendaji wakiwemo wapelelezi kuchezea chezea kesi hizo kwa mazingira ya kutaka kuwasaidia hawa washtakiwa. Nimesema kwamba hatutakuwa na muhali na mpelelezi yoyote ama mtu mwingine yoyote yule tutakayemuona kwamba amekuwa ni sehemu ya kugeuza kesi hizo ndo mahali pa kuchezea kwa maslahi yake binafsi. Kwa hiyo nimeelekeza kwamba kila mmoja akatimize wajibu wake kwa kusimamia kesi hizo ili mwisho wa siku washtakiwa hao waweze kutendewa haki, kama ni kufungwa wafungwe, ama vinginevyo mahakama itakapokuwa imeamua kwa kulingana na sheria inavyoelekeza. Kwenye kesi hizo za udhalilishaji tumebaini sasa, baada ya serikali kuwa na msimamo mkali wa kusimamia kesi hizi, tumebaini baadhi ya watu wamekuwa sasa wakitumia fursa hiyo kuanza kukomoana, kuanza kusingiziana mashauri hayo kwa ajili ya visa na chuki walizonazo. Na nimesema kwamba wale watu ambao sasa wanakomoana kwa kusingiziana hizo kesi, pia tuchukue hatua za kuwafungulia mashtaka kwa kuleta taarifa za uongo na kubambika wenzao kesi hizo ambazo ni za udhalilishaji. Lakini vile vile kuna mashahidi ambao wa kesi hizo za udhalilishaji wengine wamekuwa hawafiki mahakamani pale wanapokuwa wamepewa wito, kwa sababu aidha wanakuwa wameshazungumza na hao ndugu wa mshtakiwa au wanafamilia kwa lengo la kutaka kutengeneza mazingira ya kumsaidia mshtakiwa. Aidha wanakuwa wamepeana kitu kidogo huko nyumbani ama vinginevyo vile, ndio sababu inafanya kwamba wasifike mahakamani. Kwa hiyo tumeelekeza kwamba mashahidi wa aina hiyo, tunapokuja kubaini kuna shahidi amebadilika kwa mazingira ya kumshtakiwa mshtakiwa, basi naye pia akamatwe na kuchukuliwa hatua kali, ili tufike mahali hili janga la kesi za udhalilishaji liweze kwisha kama sio kumalizika.